Hey, yes hello. Lulu, kule watu wa conference mlizungumza kikao ni saa ngapi?
Ndio bosi. Walisema wataanza saa 4 watamaliza saa 11
Saa 4.
Asubuhi.
Talk to Lulu. Talk to Lulu. Niliwaambia wale jamani, lazima zile container zishushwe go down. I told you toka jana. Lulu amenitumia email, nilikuwa naiangalia hapa, nikamwambia ICC na watu wa bandari walisema wanatoa milioni mia ngapi wale?
Milioni 800.
Milioni 800 na USD ngapi?
Ndio. USD walisema wanaweza wakaconvert wakafanya kama 3,500.
Usikate simu, kaa hapo hapo line, kama 3,000 3,500.
3,500. Ndio.
Kwa hiyo kwa ile tuseme zile lori ambazo zinapeleka kwenye ile site ya chini ile ujenzi wa ile hoteli ambayo bajeti yake ilikuwa ni dola milioni 2.
Ndio.
Nyinyi benki mmeingiza ngapi?
So far tulikuwa tumeingiza dola milioni 1, lakini kulikuwa kuna ile balance ambayo ulisema ungeweza wakapush tukaweka tena.
No, kuna mahali wana cheat. Ngoja niongee na huyu mkurugenzi. Kuna mahali wana cheat kwa sababu mimi jana nimeingiza ndani kuna account imesoma ilikuwa ni bilioni 6 na milioni 660 nafikiri. Nikamwambia Lucy, I told Lucy kwamba wao wasikubali kuchukua close check ili tuje tuattach na hii.
Ndio. Ndio.
Sorry. Lucy, Lucy, nilikwambia ongee na Lulu kwamba watoe hii email ulionitumia hapa, sio ile nilikwambia. Nilikwambia Lulu waingize milioni 700, hizo ni kwa ajili za salary ya staff. Alafu milioni 100 ambayo umeiandika hapa, hii milioni 200 na 260, hili ilikuwa ni kwa ajili ya zile mashine za washing machine. Kwenye my private account mimi niliwaambia nita contribute hapo milioni 600 ambazo tulisema jamaa wale wakilipa hao watu wa DSTV wakilipa mimi nitaikata kuirudisha huku kwangu. Hebu ongea na Lulu umpe maelekezo vizuri ajue nini cha kufanya. Talk to her.
Ndio dada Lucy. Ndio, bosi amenipa simu, ameniambia kwamba kuna maelekezo alikuwa amekupa, lakini inavyoonekana ni kwamba mahesabu yanaenda tofauti. Sasa sijui wewe ulikuwa unasemaje?
Mwambie na Jose aje na gari hapa tuchukue kwa sababu tutaingia.
Ndiyo, na bila kusahau amekwambia mwambie Jose aje na gari hapa ili kusudi aweze kuonana naye tukamilishe haya mambo yote, kwa sababu mishahara ya wafanyakazi pia inasubiriwa, lakini mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea. Ndiyo dada Lucy, basi nashukuru, naomba nikurudishe kwa bosi ili kusudi uendelee naye. Asante.
Okay Lucy. Haya, tumemaliza na Lulu inatosha.
Niache bwana.
Kuna nini hapa?
Niache.
Nasikia kama kuna watu wanagombana. Nani?
Sijui kuna nini, nasikia kama kuna kelele.
Hey,
Unanijua wewe?
Nakujua.
Hebu niache. Za saizi.
Karibu dada.
vipi?
Salama.
Leo nimekufuata ofisini.
Vipi na
Nimechoka we mwanaume. Toka umeniachia 50,000 mwezi mzima, sasa hivi mimi 50,000 inanisaidia nini? Wewe umekaa tu hapo umevaa makoti yako utafikiri bwana njoo. Naomba hela matumizi.
Dada, kuna nini kwani?
we Petro, imekuwaje sasa?
Mbona kama umemvamia bosi wangu?
Eh?
Imekuwaje?
Niache kidogo.
Maji yamezidi unga, kanizidi nguvu.
Hadi anaingia huku ndani ofisini mambo.
Kanizidi nguvu.
Nimeibia hela matumizi baba. Sijaja kupiga story hapa.
Dada, nenda polepole basi dada.
Hela ya matumizi ya nini wewe unataka hela ya matumizi ya nini?
Bosi, kuna nini kwani? Kwa nini usingemalizana naye?
No, no, no. Yeah.
Dada, wewe ni mwanamke mwenzangu.
Hebu nipe dakika moja.
Naelewa.
Huyu hapa baba ni mume wangu. Toka ameondoka nyumbani ana mwezi.
Sio mme wako, tumezaa, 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 tumezaa.
Nyamaza, tumezaa ndo uume hivyo wewe mume wangu mimi mke wako vile vile.
Tumezaa.
Ana mwezi toka kaondoka nyumbani, kaacha shilingi 50,000.
Haitoshi.
Mpaka leo nikimpigia simu niko sijui Dodoma, niko wapi? Sijamuona nyumbani.
Bosi, mbona tunafanya kazi nyingi tena za hela nyingi bosi? Kwa nini usimalizane na mama watoto?
Yaani leo hapa kitaeleweka.
Mwanamke Mswahili huyu. Wewe utamfaa. Haya, kwa nini usinipigie simu?
Mwanamke Mswahili wakati unanifuata uliniona mzungu.
Kwa nini usinipigie simu? Kwa nini usinipigie simu?
Uliniona mzungu wakati unanifuata.
Kwa nini usinipigie simu na niangusha hapa?
Nataka hela matumizi. Alafu umesema mimi Mswahili. Baba, mimi ni Mswahili kweli.
Bosi, bosi, bosi,
Nitajaza watu humu ndani.
Nani Lulu?
Hey, naomba hela matumizi.
Lulu.
bosi.
Nani? Lulu.
Naomba hela.
Naomba kidogo nipite.
Jamani, huyu bosi wenu ambaye hatoi hela.
Hapana.
Bosi, mimi nadhani ili kumaliza hili tatizo, kwa nini usimpatie hela yake?
Napiga kelele sasa watu wasikie.
Haya, nipishe mara moja niongee naye.
Hapo sasa.
Hapana bosi, naomba umpatie hela yake.
Wewe akupisha uende wapi? Naomba hela.
Dada,
Naomba hela
Mama Siomba,
dada,
matumizi.
Mama Siomba, Mama
dada.
Dada nyamaza, hujui uchungu
Siomba,
Dada.
unaopata mimi, baba ananitesa mimi.
Mama Siomba, Mama Siomba. Mimi ni investor.
Naomba hela.
Bosi ni aibu.
Naomba hela.
Bosi ni aibu. Naomba sasa mpe haki yake.
Naomba hela.
Mama Siomba, Mama Siomba, usifanye
Bosi, naomba mpe haki yake. Dada,
Naomba hela.
hivyo.
dada, naomba nisikilize.
Naomba hela matumizi.
Naomba unisikilize, atakupa.
Basi niachie nitakupa.
Na hakikisha anakupa, mwachie.
Haya, niachie nitakupa.
Naomba hiyo hela.
Haya bosi, naomba umpatie hela. Maana sasa hii ni aibu. Mpaka walinzi nje wanasikia bosi.
Nimechoka.
Naomba umpatie hela yake.
Lulu, wewe hujui tu. Huyu mwanamke ananipa.
Naomba hela jamani, mbona hutoi hela? Maongezi ya nini?
Bosi, mpatie hela.
Hela mimi mwachie shilingi 50,000.
Bosi, mpatie hela.
50,000 mwezi mzima. Kwa wewe kuweza. Kwa wewe kuweza 50,000 mwezi mzima.
Haya, nenda mimi nitakutumia.
Bosi, naomba umpatie hela.
Nenda nitakutumia.
Hapana. Mimi naomba umpatie kiasi kidogo alafu atafuata na siku nyingine.
Hivi wewe unijui. Naomba hela. Naomba hela.
Dada.
Ah, sasa
Naomba hela.
Dada, basi inatosha.
usifanye hivyo Mama Siomba, usifanye hivyo.
Inatosha, inatosha dada.
Usifanye hivyo Mama Siomba.
Dada nakuomba, nakuomba.
No, don't touch me. Don't touch me like this.
Yaani anti wewe unaongea tu, anti unaongea hujui wewe mfeli.
Don't touch me like this. No, don't touch me like this.
Sasa hili jambo.
Naomba hela. Naomba hela.
Dada, dada,
Naomba hela matumizi.
Niache. Mama Siomba, usifanye hivyo Mama Siomba.
naomba sasa, nakuomba tafadhali. Najua mimi ni mwanamke mwenzio na mimi na uchungu kama ulionao wewe.
Usifanye hivyo Mama Siomba.
Sasa nakuomba hivi, huyu ni bosi wangu.
Hapo ofisini.
Mimi naomba nitoe hela yangu nikupe, mimi nitajua nitakavyo dai.
Ah, Lulu, Lulu, don't do that.
Wewe nyamaza, kaa.
Usifanye, mimi
Kaa
Bosi hapana.
nitakutumia.
chini.
Hii ni aibu bosi.
No, sio aibu, ni huyu ni mwanamke nimezaa naye mimi.
No, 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 bosi nakuomba. Nakuomba bosi, nakuomba tafadhali sana. Basi kama ukiamua hivyo nikate hata mshahara wangu.
No Lulu, no Lulu, no Lulu.
Kweli kabisa bosi.
You no, no, no Lulu, no Lulu. Usimpe hela huyu.
Mrudi huko wewe umeshindwa kutoa mwenzako na roho nzuri.
Dada, kwani ulikuwa unahitaji kiasi gani? Ulikuwa unahitaji kiasi gani?
300,000 tu inanitosha.
Sasa naomba nikupatie hii hela, alafu mimi bosi atanirudishia.
Lulu, Lulu, Lulu.
Nakuomba tafadhali. Tumalize huu mzogo.
Asante. Yaani dada nashukuru sana.
Asante sana.
Yaani huyu mwanaume.
Asante.
Na uendelee hivyo hivyo nisione hata simu yako. Dada asante sana, ubarikiwe. Labda naomba na namba zako za simu au nikupe za kwangu.
Asante. Nitakupatia. Nitakupatia. Haya, sawa.
Naomba ili nikiwa na shida nitakuwa nakupigia tu hata wewe.
Sasa Lulu wewe ndio atakuwa hivi wewe mwanamke una shida gani?
Haya, namba yako ni ngapi?
Hivi unachotaka mimi nifanye nini?
Wewe nyamaza, wewe huna msaada wote kwangu.
Basi achana naye, tumeshamaliza dada.
Kwani tulivyozaa kulazimisha?
Naomba niandike namba yako.
Wewe ulikuwa unazaaje wakati unajua una kipato? Unazaa na mimi wakati unajua kipato una?
Karibu sana.
Unanizalilisha mimi? Mama Siomba mimi? You come in my